Karibu ndugu mtizamaji unayefuatilia video hii. Leo nitaenda kuelekeza namna ya kutengeneza sticker za video au sticker ambazo tunasema ni static. Static sticker ni zile sticker za picha, na kuna motion sticker, sticker za video ambazo unaweza kutengeneza na ukatumia kwenye WhatsApp yako kama kawaida na ukapata, na pia zinaweza kupatia pesa kama endapo kama utashare na watu wengine, ukafungua program ambayo inasaidia kuuza sticker zako ukawa unapata pesa. Kuna sticker ambazo zinatumika kutengeneza. Kuna application ambazo zinatumika kutengeneza sticker, zipo nyingi, lakini mimi nitaenda kufundisha sticker application moja. Twende kwenye Play Store moja kwa moja. Unakuja kwenye Play Store, unaandika free sticker, free sticker, sticker maker, free sticker maker, free sticker maker. Unakuja kuidownload hiyo free sticker maker application. Application yenyewe ni hii hapa, naozungumzia ni hii hapa, inaitwa animated sticker maker, ni hii hapa. Kwa vile mimi nimesha download kwenye simu yangu ipo, kwa kama wewe huja download huja install, unaweza kuinstall alafu nakuja kuopen. Hii hapa it has been installed ni hii hapa ime be installed. Kwa unachokifanya mimi, kisha be installed, unakuja kuangalia kwenye simu yako iko wapi. Iko wapi? Nakuja kuona ni hii hapa, na click. Kisha click inakuwa inafunguka kwa namna hii. Inafunguka kwa namna hii. Kisha funguka, unakuja hapa. Hapa. Inakuja hapa. Hapa unakuja kwenye new sticker pack. New sticker pack hapo, na kwenye jumlisha hapa unaandika enter sticker pack name, au unasema unaweza sticker name, unaweza kusema, unaweza kuandika utani author ni nani, na unaweza kuandika Marco M Gange. Hii ni jina langu la YouTube channel. Ukiingia kwenye YouTube unaweza kukuta vitu vingi vingi ambavyo nafundisha kwenye YouTube channel hii hapa. Jina la Marco M Gang ndio ninalotumia. Kwa unapiga okay. Baada ya kupiga okay, inaenda kuuliza sasa kwamba unakuja kwenye, kuna vinani hivi hapa vinne kama vikombe vikombe hivi, unaweza kuclick kimoja wapo ukatengeneza sticker yako yote. Mimi na click moja hapa. Kisha nikiclick hiki kimoja wapo kitaniambia kwamba kuna add sticker, kuna static sticker, kuna animated sticker, kuna combined sticker. Hii hapa static sticker ni sticker ambazo ni za picha tu, zinaonekana kama picha tu imeandikwa au mtu anacheka. Unaona? Lakini animated sticker ni zile sticker ambazo zinaonekana ni za video, ni sticker ambayo inatuma kwenye group la WhatsApp, unaona kama inacheza cheza fulani hivi, inafikisha ujumbe katika kitu husika. Kwa hiyo mimi leo naenda kufundisha, kwanza nianze na animated sticker. Hii hapa animated, na click hapa. Nikiclick hapa inaniambia import video, kwamba ni import video ambayo naenda kuitengenezea sticker, na kuja ku import hapa. Niseme labda nakuja kuimport video yote ile, niseme labda ni import video hii hapa. Sorry. Kwenye kuimport video hapa tuseme nakuja kuimport video hii hapa. Video hii hapa. Sorry, hii video kweli nilitengeneza mwanzo. So naangalia video, nakuja kuimport video hii hapa, hii hapa. Urefu kwa kafupi tu. Kwa hiyo unaweza kuisogeza ili ilete maana vizuri. Kwa unaweza kuiongeza bado inapoisha, kwa unaweza kuongeza tena da.
Kwa unaweza kuiongeza tena, unaona kisha hadi imekaa sawa. Hadi imekaa sawa. Imekaa vizuri. Kwa unakuja kukliki hapa kwenye tiki juu. Ukikliki kwenye tiki juu utaona unarekebisha kidogo, unakuja unakuwa unarekebisha kidogo huku. Unarekebisha kidogo, tuseme ni ya hapa imekaa vizuri, unaona hapa imekaa vizuri. Unapiga save. Ukipiga save inakuwa inajisave hivi, na unahakikisha unaisubiri hadi itakapo kuja hapo. Inaanzia kuna sehemu inakwambia converting, kuna compressing, kuna saving. Hadi inaanzia converting, kimaliza convert na kuja compressing na kuja saving. Kwa hiyo unaisubiri hadi itakapokuja kujaa ikiwa full. Hapo ndio unakuwa na uwezo wa kufanya kitu chako.
Kwa hiyo unaendelea kusubiri hivyo hivyo, unasubiri hivyo hivyo. Kimaliza hapo kwenye convert na kuja kwenye compressing. Kwa hiyo utaona inavyoenda speed. Kisha maliza hapo, itakuwa na hapo, ukumbuke inajisave, yani inajisave moja kwa moja, inajisave moja kwa moja. Kisha maliza hivyo, tayari ni hii hapo. Ukifungua hivi utaona inakwambia add, unaweza ku add text emoji, unaweza ku add text, click hapa, unaweza kuamua so add emoji, unaweza ku add text. Elewa kwa makini kabisa. Ukiklik hapa unaweza kuseti kwamba ni kalamu gani. Nimekuambia hivi hapo, ukiklik kwenye hapa video hii hapo, ukiklik hivi unaweza kuadd text. Text yote unaweza kuadd, unakuja kwenye add text emoji hapa. Kwa hiyo unaweza kuamua kwamba ni add maneno gani. Mimi naweza kuadd acha tamaa mbaya, acha tamaa mbaya, na click hivi. Kona nikiklik hivi na nikiklik hivi itakuwa naisogeza. Naweza ukigusa unakandamiza afu unakuwa unaisogeza mwenyewe venye unataka kuweka. Ukiona hapa imekaa vizuri unaiacha hapo. Kisha iacha hapo, unaweza kubadilisha mwandiko ionekane vipi, ionekane vipi huku chini, kuna unabadilisha badilisha haya maandishi. Mimi naweza kubadilisha badilisha kubadilisha badilisha. Kwa unaweza kuacha hapo, unakuja uklik hapa kalama katiki. Kwa hiyo inakuwa imejisave kwa namna hiyo. Najisave kwa namna hiyo. Unaona juu hapa inasoma, ina maana yake inajisave. Kisha maliza inakuja kufanya saving tena huku chini. Kwa hiyo kuna subiri ina save kila kitu, ina kisave kwa wakati. Shamaliza hivyo sasa unakuja kusema add to WhatsApp, una click hapa. Kisha click hapa unakuja accept the terms, unakuja ku accept hapa. Una add kwenye WhatsApp gani? Maana mimi na WhatsApp nyingi, sawa? Ninachokifanya na add kwenye WhatsApp OG WhatsApp hapa na click hapa na add. Na click hapa kwenye WhatsApp OG hapa na click always. Hapa inakuambia kwamba sticker pack not added yet. If you dislike sticker pack not added, if you would like to add it, make sure update the last version. Okay. Nakuja tena kuadd, naangalia tena add. Maana yake hapo tayari nimesha utani has been added. Kwa hiyo nimeniambia ile sticker yangu ambayo nimetengeneza ime be added. WhatsApp has been added. Kwa ngoja allow. Kwa utakuja uone tena naweza kuiadd kwenye nani nyingine. Pili kwanza. Kwa hiyo turudi tuende kwenye WhatsApp sasa tukaone.
Tuende kwenye WhatsApp tuone kama kweli je ime be added. Tukija hapa mimi labda nataka ni chat na huyo. Nikija hapa kwenye kuangalia hapa, niangalia sticker yangu ambayo nimetengeneza iko wapi. Kwa mimi nakuja kuangalia mtu gani ambaye nataka nimtumie sticker, labda nataka nimtumie hapa sticker. Nikiklik hapa nitakuja kuangalia sasa kwamba hizi sticker ziko wapi. Nikija hapa, nikija upande wa hapa pembeni, utakuja uone sticker yangu ni hii hapa. Ni hii hapa. Kwa nikiklik kuiadi, nikiklik kuiadi, kwa nikiklik hapa kuiadi, nikiklik hapa, nikaja hapa kuiadi hapa, nikiklik hapa, utakuja uone hii hapa imekuja. Kwa hii hapa hii hapa tayari ni sticker. Ukiklik hivi utakuja uone inaonekana kama sticker zingine. Kwa hiyo ndio njia rahisi kabisa kabisa ya kutengeneza sticker ambazo ni animated sticker ambazo unaweza kuiona iko kwa namna hii. Nadhani hapa tumeelewana kutumia hiyo sticker ambayo ni animated sticker. Kwa hiyo hadi kufikia muda huu na unakuwa na uwezo wa kutengeneza sticker zako. Twende kwenye sticker zingine ambazo ni za picha. Sticker ambazo ni za picha, unarudi vivyo hivyo, unarudi hivyo hivyo, unakuja kwenye application ambayo umedownload ambayo ni free sticker hii hapa. Unaweza kuja kuclick kikombe kingine, labda mara kwanza tumetengeneza hapa, unaweza kuja kuclick hapa hivi. Ukiclick hapo, una click kimoja hapo, unakuambia tumetengeneza kwenye animated sticker, maana yake hizi ni sticker za video. Sasa tunakuja kwenye sticker ambazo ni static sticker. Static sticker ni sticker ambazo unaweza kuzitengeneza lakini ni picha. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuchukua, na click hapa kwenye static hapa, kwa hiyo select from camera. Na select from camera, ya na select from camera hivi. Nachagua picha ambayo nimepiga mwenyewe. Na select. Naona kama static na hebu ni select from gallery, okay. Na select from gallery. Na select from gallery. Na select from gallery. Kwa hiyo nikiselect from gallery maana yake nakuja nichague labda ni hii. Nikichagua kama ni hiyo itakuonekana kama namna hii. Yeah, kwa unaweza kuiseti mwenyewe kwamba namna gani ionekane. Ukishamaliza hivyo unaweza kuadd text hapa chini. Hii hapa T maana yake ni kuadd text. Unaweza kuadd text kwa kwenye picha kwamba nataka ni add text. Kwa hiyo unaweza kusema text mambo vipi. Mambo vipi mtizamaji. Kwa hiyo ninaweka tu namna hii. Mambo vipi mtizamaji, unaweza kubadilisha mwandiko ukaweka kwa namna yote ambayo unataka, venye unataka. Kwa unaweza kubadilisha hata rangi ya maandishi ukabadilisha. Yeah. Kwa hiyo maandishi kubadilisha rangi ni kuja hapa, lakini kutengeneza ni kuja kwa namna hii. Kwa hiyo bila shaka hapa unakuja kusave. Una save imekaa hivyo. So kisha save ikiwa imekaa hivyo, unaweza na yenyewe unaweza kuiadi, unaweza kuiadi kwenye WhatsApp. Unaona? Kwa unaweza kuiadi kwenye WhatsApp. Sorry, kuna interruption. Unaweza kuiadi na yenyewe kwenye WhatsApp. Unaweza kuiadi kwenye WhatsApp kama kawaida. Kwa bila shaka nahisi tumeelewana vizuri sana. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza kwa nami mwanzo hadi mwisho kufuatilia video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare video hii na wengine waweze kupata ujuzi tofauti tofauti. Asante sana.
Nifuatie zaidi YouTube, TikTok, Instagram, napatikana kwa jina la Marco M Gang. Sawa, asante sana.